E bwana, baada ya Haja the Incredible, huyu ni mchambuzi kuja kuzungumza kuhusiana na vile vitu ambavyo Harmonize aliviposti juzi, ambapo watu wameona kama vile Harmonize ameposti kutokana tu na miemko ya hisia zake kwamba bado inamuuma issue ya yeye kulipishwa milioni 600 na Diamond. Akaja akaposti akiwa anaendelea tena kukumbushia, yani kama vile anafukua makaburi mambo yaliyopita huko zamani, yani kwamba Haja the Incredible pamoja na wadau wengine wamekuja wamemsema sana Harmonize kwamba imekuwaje jamaa anaongelea hivi vitu vya yeye kulipishwa milioni 600 wakati anajitoa WCB mpaka leo hii. Umeona bwana, sasa hivi ni vitu ambavyo watu wameona kama vile Harmonize bwana bado ana catch feelings na kila anachojisikia yeye anaposti, akiwa anajisikia kama vile roho inamuuma kuhusiana na ile milioni 600 anaposti na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo vinaonyesha kama vile management ya Harmonize yani wanashindwa kummanage msanii wao asiwe anaposti tu vitu kutokana na miemko. Kwa hiyo Haja the Incredible alikuja akahoji kuhusiana na hiyo issue, akai challenge management ya Konde Boy kwamba inakuwaje wanaruhusu vitu kama hivi kwa msanii wao, ambapo hapa bwana Miss Brown ambaye ndiyo meneja wa Harmonize amekuja kulizungumzia hili swala, ambapo hapa bwana kuna ujumbe ambao ameuandika. Amemjibu Haja the Incredible moja kwa moja, ameandika kwamba okay, Haja the Incredible, I am only going to address this once, yani nitaizungumzia hii mara moja. I cannot and shall not judge nor intervene what is beyond me to understand. Akiwa anamaanisha kwamba yeye hawezi akaingilia vitu ambavyo yeye mwenyewe havielewi. I love and respect both artists na contribution zao kwenye huu mziki wetu. Yani yeye anawaheshimu na anawapenda wasanii wote wawili na mziki wao na mchango wao katika mziki wetu. So whatever is happening or not happening between Harmonize and Diamond will either be resolved or come to pass due in time. Umeona? Anasema kwamba chochote kilichotokea au kinachotokea kati ya Diamond na Harmonize ni kwamba vitapita tu, ni swala la muda. Akaendelea Miss Brown kusema kwamba hivyo basi, when it comes to this agenda, mimi Sandra nachagua kuwa indifferent. It is boundary I have established and would appreciate for the boundary to be not questioned. Akiwa anamaanisha kwamba yeye hawezi kuingilia hilo swala. Yaani huyu meneja wa Harmonize anasema kwamba yeye issue ambayo ipo kati ya Harmonize na Diamond yeye hawezi kuingilia. Kingine kwa meneja, kwa kuwa meneja kwa msanii haimaanishi kwamba I have to over babysit everything the artist does. Yani anasema kwamba kuwa meneja kwa msanii haimaanishi kwamba uwe kama vile labda ni beki tatu unamfuatilia au yaya unamfuatilia mtoto kila kitu anachofanya. Sometimes being a manager is simply understanding. Yani sometimes bwana, kuwa manager unatakiwa tu uwe mwelewa what battle to pick and what battle to fight. Yani ni ugomvi upi uingilie na mwingine uje upambanie. It is understanding what boundaries to not cross. Yani unatakiwa ujue kwamba ni vitu gani usivuke mipaka. And where is to exercise your authority with your artist. Na wapi unatakiwa ufanye nini kuhusiana na msanii wako. Simply put, yani kwa kifupi ni kwamba what is not my portion to carry au manage I shall not give it attention. Yani kitu chochote kile ambacho sio nafasi yangu mimi kukimanage siwezi nikakipa attention, siwezi nikakifuatilia. Kwa hiyo hiyo issue ya bifu personal za Harmonize na Diamond, meneja hawezi akaingilia. Whatever is going on or not going on between these two artists is above me. Yani chochote ambacho kimetokea au kinaendelea kutokea kwa hawa wasanii wawili ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake. Only time will resolve it. Akiwa anamaanisha kwamba muda ndio utakaotatua hilo. Huyo ni meneja wa Harmonize ameamua kutoa kauli, ameamua kuzungumza kwamba ugomvi wao hawa jamaa hawezi yeye kuingilia. Kama unavyoelewa historia ya Diamond na Harmonize bwana imeanzia mbali sana. Naam, kama unavyofahamu kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya wasanii ambao wana historia ndefu sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava, na ni kwa muda mrefu sana huyu kijana bwana amehaswa, amepambana mpaka kuja kupata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz, then baada ya hapo bwana akapata opportunity ya kusainiwa katika record label ya Wasafi. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize ndiye tunaweza tukamuita first born wa Wasafi, yani WCB. Yani WCB ilivyoanza kama label, Harmonize ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kuwa signed katika record label hiyo.
Lakini pia vile vile ni kwamba HARMONIZE bwana ndiye msanii ambaye alikuwa anapendwa kweli kweli na DIAMOND Platnumz. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa. Ni kwamba DIAMOND bwana aliinvest kila kitu kwa HARMONIZE, alimfundisha vitu vingi sana kuhusiana na industry ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia vile vile bwana alikuwa ni msanii ambaye alikuwa ana juhudi, yani katika swala la juhudi bwana HARMONIZE alikuwa anajitahidi sana, na DIAMOND alikuwa yuko proud sana na msanii wake. Lakini ndio hivyo tena, kuna vitu vikaingia hapo kati vikasababisha wawili hawa bwana kutokuwa na maelewano mazuri, na mwisho wa siku ikabidi HARMONIZE aamue kujitoa katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa kuna ile termination contract, yani ili uvunje mkataba na record label lazima uilipe, kwa sababu wewe msanii ndio umeamua kufanya hivyo. Bwana, kwa hivyo basi kutokana na makubaliano ambayo alikuwa ameingia, HARMONIZE alitakiwa ailipe record label takriban milioni 500. Umeona bwana, milioni 500 HARMONIZE itakiwa ailipe record label, lakini pia vile vile kulikuwa kuna faini nyingine ambazo pia HARMONIZE ilitakiwa azilipe katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa bwana, katika hizo faini ukipiga mahesabu haraka haraka bwana, ndio ilikuwa inakuja takriban milioni 100 tena nyingine. Kwa hiyo HARMONIZE bwana, kwa mujibu wa story ambavyo alivyoisimulia kwa mara ya kwanza kuhusiana na yeye kuilipa record label ya Wasafi, alidai kwamba aliuza vitu vyake akakopa, and then alikuwa na girlfriend wake yule mzungu Sara Michelotti Muitaliano yule, akatoa pesa vile vile kwa ajili ya kwenda kuilipa record label ili aweze kuterminate contract, ajitoe katika record label hiyo. Na sababu ya kujitoa bwana ni kwamba hakukuwa na maelewano mazuri, yani HARMONIZE alikuwa anakosa amani pale Wasafi. Kwa habari ambazo tulikuwa nazo ni kwamba mameneja wa DIAMOND walikuwa hawamtaki, hawampendi HARMONIZE. Walikuwa wanamuona kama vile HARMONIZE anataka kujishindanisha na DIAMOND, HARMONIZE anataka kumfanyia figisu DIAMOND, anataka yeye ndo awe namba moja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo HARMONIZE akawa anafanyiwa figisu, hakuna kutoa ngoma, hakuna collab na vitu vingine kama hivyo na maneno ya chini chini, ndio akaamua ajitoe. Sasa katika swala la malipo akatoa milioni hizo 500 baada ya kuuza nyumba zake ambazo alikuwa ameanza kujenga, lakini pia vile vile HARMONIZE akamwomba girlfriend wake yule Sara, ikabidi na yeye pia amuombe pesa, akachanganya akapata hizo milioni 500 akatoa. Then baada ya hapo ni kwamba wakadai tena milioni 100 nyingine kutokana na kwamba wakidai kwamba bwana ile pale ni kwa ajili tu kwamba hiyo bwana ni kwa ajili ya faini ambazo za makosa ambayo alikuwa anayafanya akiwa chini ya usimamizi wa record label hiyo, kama vile alivyoendaga kwenye show ya Burna Boy bure na vitu vingine tofauti tofauti kumsupport, alivyoendaga uwanja wa Taifa na mambo mengine mengi. Ni kwamba HARMONIZE itakiwa atoe tena milioni 100, ikabidi aombe kwa jamaa anaitwa Jembe ndiye akasupport hiyo issue. Lakini baada ya hayo yote bwana, at the end of the day ni kwamba HARMONIZE bwana akafanikiwa kupata hiyo termination contract. Sasa kile kitu bwana ni kwamba yeye kwa upande wake amekichukulia kwamba DIAMOND ni kama vile msaada wote aliyompa ameshamlipa. Yaani msaada ambao DIAMOND ameutoa kwa HARMONIZE ameshaulipa. HARMONIZE amemlipa DIAMOND kwa kiasi kile cha fedha ambacho DIAMOND alikuwa anamdai, ambacho alichokilipa. Kwa hiyo msaada wote umeishia hapo. Kwa hiyo sasa HARMONIZE ni kama vile yeye mwenyewe amejitengeneza mwenyewe mpaka kufika pale alipofika, kwa sababu support ambayo alipewa na DIAMOND ameigharamia, ameilipia, ametoa takriban milioni 600 kwa kumlipa DIAMOND kwa zile support ambazo alikuwa anampa tokea awali. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo inamfanya HARMONIZE siku zote akiwa anafanyiwa mahojiano hataki tena kusikia kwamba eti DIAMOND yeye ndiye aliyemsaidia kumtoa HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE mwenyewe anajua kwamba alishamlipa msaada huo aliompa alishaulipia. Umeona bwana, kwa hiyo hakuna tena haja ya yeye kutajwa kwamba alisaidiwa na DIAMOND. So hiyo ndio sababu ambayo inamfanya HARMONIZE huwaga na mind sana akiambiwa kwamba DIAMOND ndo amemsaidia, DIAMOND amemsaidia na vitu vingine, anashangaa kwamba amenisaidia vipi wakati nilimlipa? Wakati huo msaada wake alitaka ulipiwe pesa akalipa. Kwa hiyo ndio maana HARMONIZE amekuwa akimind issue ya kusema kwamba amesaidiwa na DIAMOND. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.